Wenyeji wengi wa Dar es Salaam tutakuwa sio wageni sana na jina la Shekilango. Wengi tunajua jina la Shekilango ni eneo au barabara mojawapo, moja kati ya barabara ambazo ni maarufu sana pale Ubungo, basi ni barabara au mtaa wa Shekilango pale. Sasa bwana, inawezekana watu wengi sana tunaujua ule mtaa na tunaijua ile barabara, lakini hatujui kama ile barabara au lile jina la Shekilango ni jina la mtu, bali sio jina la mtaa, ila ni mtaa ambao ulipewa jina la mtu. Sasa leo mimi nimekuletea history kuhusiana na ile Shekilango ambayo tunaisikia kila siku pale. Ukiambiwa tu Shekilango, watu wengi ambao wanapanda mabasi ya mikoani nadhani Shekilango wanapafahamu sana. Hii ni historia ya Shekilango mwenyewe na ni kwa nini Shekilango ile ikaitwa Shekilango ambalo ni jina la mtu. Kaa na mimi. Unaambiwa kwamba jijini Dar es Salaam kuna barabara mashuhuri inayoitwa Shekilango, ikianzia maungio ya barabara ya Morogoro, eneo la nyumba za NHC mkabala na kiwanda cha Urafiki, ikipitia mitaa yote ya Sinza na kuishia maungio ya barabara ya Ali Hassan Mwinyi, kituo cha Bamaga. Ni Watanzania wachache sana wanaojua kuwa barabara hiyo ya Shekilango imepewa jina hilo kwa ajili ya heshima ya ndugu Hussein Ramadhani Shekilango ambaye alikuwa ni waziri wa nchi katika ofisi ya waziri mkuu akishughulikia zaidi mambo ya utawala wakati wa uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na makamu wake wa kwanza Aboud Jumbe Mwinyi. Hussein Shekilango alichaguliwa na wananchi wa kwao kuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokea jimbo la Korogwe mjini mkoani Tanga katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1975, akiachia nafasi yake ya zamani ya kuwa meneja mkuu wa shirika la usagaji wa taifa, yani National Milling Corporation. Mwaka huo huo akachaguliwa na Rais Nyerere kuwa waziri wa nchi katika ofisi ya waziri mkuu, yani utawala, akiwa chini ya makamu wa pili wa rais na waziri mkuu ndugu Rashid Mfaume Kawawa. Mwaka 1977 yalifanyika mabadiliko makubwa ya baraza la mawaziri nchini. Aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Edward Moringe Sokoine akateuliwa kuwa waziri mkuu akichukua nafasi ya Kawawa. Shekilango akabakishwa katika nafasi yake, lakini akiwa kama bosi mpya. Mara baada ya mapambano ya vita ya Kagera mwaka 1979, vikosi vya JWTZ, Jeshi la Ulinzi la Tanzania, vilifanikiwa kumng'oa madarakani. Wenyeji wengi wa Dar es Salaam tutakuwa sio wageni sana na jina la Shekilango. Wengi tunajua jina la Shekilango ni eneo au barabara mojawapo, moja kati ya barabara ambazo ni maarufu sana pale Ubungo, basi ni barabara au mtaa wa Shekilango pale. Sasa bwana, inawezekana watu wengi sana tunaujua ule mtaa na tunaijua ile barabara, lakini hatujui kama ile barabara au lile jina la Shekilango ni jina la mtu, bali sio jina la mtaa, ila ni mtaa ambao ulipewa jina la mtu. Sasa leo mimi nimekuletea history kuhusiana na ile Shekilango ambayo tunaisikia kila siku pale. Ukiambiwa tu Shekilango, watu wengi ambao wanapanda mabasi ya mikoani nadhani Shekilango wanapafahamu sana. Hii ni historia ya Shekilango mwenyewe na ni kwa nini Shekilango ile ikaitwa Shekilango ambalo ni jina la mtu. Kaa na mimi. Unaambiwa kwamba jijini Dar es Salaam kuna barabara mashuhuri inayoitwa Shekilango, ikianzia maungio ya barabara ya Morogoro, eneo la nyumba za NHC mkabala na kiwanda cha Urafiki, ikipitia mitaa yote ya Sinza na kuishia maungio ya barabara ya Ali Hassan Mwinyi, kituo cha Bamaga. Ni Watanzania wachache sana wanaojua kuwa barabara hiyo ya Shekilango imepewa jina hilo kwa ajili ya heshima ya ndugu Hussein Ramadhani Shekilango ambaye alikuwa ni waziri wa nchi katika ofisi ya waziri mkuu akishughulikia zaidi mambo ya utawala wakati wa uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na makamu wake wa kwanza Aboud Jumbe Mwinyi. Hussein Shekilango alichaguliwa na wananchi wa kwao kuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokea jimbo la Korogwe mjini mkoani Tanga katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1975, akiachia nafasi yake ya zamani ya kuwa meneja mkuu wa shirika la usagaji wa taifa, yani National Milling Corporation. Mwaka huo huo akachaguliwa na Rais Nyerere kuwa waziri wa nchi katika ofisi ya waziri mkuu, yani utawala, akiwa chini ya makamu wa pili wa rais na waziri mkuu ndugu Rashid Mfaume Kawawa. Mwaka 1977 yalifanyika mabadiliko makubwa ya baraza la mawaziri nchini. Aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Edward Moringe Sokoine akateuliwa kuwa waziri mkuu akichukua nafasi ya Kawawa. Shekilango akabakishwa katika nafasi yake, lakini akiwa kama bosi mpya. Mara baada ya mapambano ya vita ya Kagera mwaka 1979, vikosi vya JWTZ, Jeshi la Ulinzi la Tanzania, vilifanikiwa kumng'oa madarakani dikteta Idi Amin Dada wa Uganda na ndugu Yusuf Lule akawa rais wa mpito wa taifa hilo jirani. Lule naye hakudumu sana madarakani, kwani mwezi Juni mwaka 1979 naye aling'olewa madarakani kwa kutofautiana na Baraza la Ushauri la Taifa la nchi hiyo juu ya uteuzi wa nafasi za mawaziri. Nafasi yake ikachukuliwa na ndugu Godfrey Binaisa. Umeona, miezi kadhaa bwana baada ya Binaisa kuchukua madaraka katika serikali ya Uganda, bado mambo ya kuendesha nchi hiyo hayakuonekana kwenda vizuri. Changamoto za kujenga upya nchi hiyo iliyoharibiwa na vita zilikuwa ni kubwa, huku jeshi jipya la hiyo nchi bwana likawa na kashfa ya kufanya ukatili wa wananchi na pia kushiriki kwenye uhalifu na uporaji. Ili kuimarisha mambo ya kiutawala ya nchi hiyo, ilimbidi Rais Julius Kambarage Nyerere ambaye bado vikosi vya jeshi la Tanzania vilikuwa havijaondoka Uganda, ampeleke Waziri Shekilango kwenda kusaidia mambo ya kiutawala ya nchi hiyo. Umeona bwana, huyo ni Shekilango. Kwa hivyo Shekilango akapelekwa kwenda kusaidia mambo ya kiutawala ya Uganda wakati nchi hiyo ikiwa kwenye misukosuko ya kiutawala hapo Uganda. Umeona bwana. Mwezi Mei mwaka 1980 ilizuka sintofahamu kubwa katika utawala wa Uganda. Rais Godfrey Binaisa alimuondoa jeshini mnadhimu mkuu wa jeshi la nchi hiyo ambaye alikuwa anaitwa David Oyite Ojok na kumteua kuwa balozi wa Uganda nchini Algeria, sababu kubwa ikitajwa kuwa ni nidhamu mbaya ya jeshi la nchi hiyo hasa kwenye masuala ya ukatili kwa wananchi na uporaji. Uamuzi huo wa Rais Binaisa haukumfurahisha kiongozi huyo namba 2 wa jeshi la nchi hiyo. Hivyo alikataa uteuzi mpya na wanajeshi waliokuwa watiifu kwake wakatangaza kumuunga mkono na kupanga mikakati ya kumuondoa madarakani Rais Binaisa aliyekuwa akilindwa na jeshi la wananchi wa Tanzania katika kasri la rais la Entebbe. Unaambiwa kwamba misururu mirefu ya magari ikaonekana katika jiji la Kampala ambapo wanajeshi watiifu kwa David Ojok walikuwa wakiyapekua magari yote yaliyokuwa yakitoka na kuingia ndani ya jiji hilo ili kuhakikisha hakuna silaha, huku wakiteka kituo cha redio cha taifa cha nchi hiyo. Wanajeshi wafuasi wa Ojok waliweka vizuizi katika barabara zote za jiji la Kampala na kuamua kuyalinda majengo yote nyeti ya serikali likiwemo jengo la Nile Mansion Hotel ambalo ndilo lilikuwa na ofisi nyingi za wizara nyeti za serikali hiyo. Kung'olewa kwa Binaisa kulifanywa na tume maalum ya watu sita ambao ilikuwa ni sehemu ya Baraza la Ushauri la Taifa lililomng'oa Rais Lule, huku matendo ya tume hiyo pamoja na Ojok kwenye wiki hiyo yakihusishwa zaidi na Rais Milton Obote aliyekuwa ughaibuni ambaye aling'olewa madarakani na Amin mwaka 1971. Obote alikanusha kuhusika na matendo ya Ojok yaliyokuwa yakitetelesha hali ya ustawi wa nchi hiyo, japo haikubadili ukweli kuwa marafiki hao walikuwa na lengo moja. Katika hali ya matatizo yote hayo, Waziri Hussein Ramadhani Shekilango pamoja na Balozi Kilumanga waliamua kupanda ndege kwenda kumpa habari za namna hali halisi ya mambo ilivyo katika nchini humo Rais Nyerere ambaye alikuwa kwenye ziara ya serikali mkoani Arusha. Safari hiyo ndiyo ikawa mwisho kabisa wa maisha yao. Ilikuwa ni siku ya huzuni mno kwa kumpoteza waziri ambaye alikuwa na damu changa sana. Tarehe 11 Mei mwaka 1980, ndege ya kijeshi iliyochukua Shekilango, Balozi Kilumanga pamoja na wanajeshi wengine wa jeshi la wananchi Tanzania ilianguka katika vilima vya jiji la Arusha na abiria wote wakapoteza maisha wakiacha huzuni na majonzi mazito kwa Watanzania. Msafara wa rais ukakatisha ziara na shughuli za mapokezi ya miili ya mashujaa hao ndio ikawa ratiba rasmi, huku Rais Nyerere akionyesha kwa dhati namna alivyohuzunishwa na kumpoteza waziri huyo mchapakazi kwa taifa. Majonzi zaidi yakiwa kwa wananchi wa Korogwe waliompoteza kijana wao msomi wa Makelele ambaye alijitolea kuwatumikia kwa dhati. Hapa namzungumzia mzee mzima Shekilango. Shujaa huyu alizikwa kijijini kwao Jitengeni Korogwe mwaka 1000 mkoani Tanga, huku akisindikizwa na umati mkubwa wa watu mpaka leo akabaki kuwa mbunge kipenzi cha watu kuwahi kutokea Korogwe, na akisifika serikalini kwa hatua yake ya kurudisha madaraka mikononi. Kwa kumwenzi, kuna shule yenye jina lake jimboni Korogwe. Mamlaka za uongozi wa jiji za Dar es Salaam pia kwa kutambua mchango wa Shekilango kwa taifa ikaamua kumpa jina lake barabara mpya ambayo ilikuwa inajengwa wakati huo, na barabara hiyo ndiyo hii ambayo tunaiona ina jina la Shekilango. Lakini bwana Shekilango alikuwa tayari ana mke na watoto. Unaambiwa kwamba marehemu Shekilango alikuwa amekwenda hewani, aliacha watoto ambao walikuwa wakifahamika kwa urahisi kutokana na urefu wao pamoja na mkewe Mama Zapora. Marehemu Shekilango alikuwa akiishi Seaview, Dar es Salaam kwa muda mrefu na baadaye familia yake ikahamia kwenye nyumba yao iliyopo Kinondoni. Mama Zapora ambaye alizaliwa mwaka 1938 alikuwa ni mwalimu hodari sana na amefundisha shule nyingi sana hapa nchini. Aidha alikuwa ni headmistress wa shule za wasichana za Zanaki, Kisutu, Jangwani, Forodhani, Msalato na Iringa Girls Secondary School. Mama Zapora ambaye ni mmoja wa maheadmistress walioweka rekodi ya kuongoza shule nyingi nchini alifariki tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2018. Licha ya marehemu Shekilango kufariki, lakini mwanamke huyu ngangali aliweza kuwalea wanaye vizuri kabisa. Hiyo ilikuwa ni historia fupi ya jina la Shekilango, jina ambalo kwa mkoa wa Dar es Salaam ni jina maarufu sana mpaka sasa hivi. Huyu alikuwa ni Shekilango. Shekilango. Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope. Usiache kusubscribe, like na kucomment.